Hali ilikuwa poa tu kwa abiria ndani ya ndege hadi pale ambapo magaidi wenye silaha za moto walipo take over. Yo, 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 never say you untold, mzee wangu. Mzigo mwingine huu hapa wa moto sana wa kuitwa Blood Red Sky imeachiwa tarehe 23 mwezi Julai 2021. Huu mzigo upo katika orodha ya filamu 71 ambazo Netflix ilipanga kuziachia 2021, though hata hivyo nimeona wameshaachia zaidi ya filamu 80 hadi sasa, na huenda hadi mwisho wa mwaka ikazidi labda idadi ya filamu 100. Ahadi pekee inaweza kukupatia ukiwa unatazama hii filamu ni kwamba remote hautokumbuka hata uliweka wapi. Yani full concentration kwa TV ni noma sana. Turudi kwenye filamu yenyewe. Bibie Nadia na kijana wake Elias wanasafiri kutoka nchini Ujerumani kuelekea New York, Marekani. Kikubwa ni kwamba huyu bibie ni mgonjwa na yuko in hurry kinoma noma kufika New York, Marekani kwa ajili ya matibabu yake, na hali yake inaonekana iko very serious. Dakika chache baada ya ndege kuruka, hafla wajitokeza magaidi miongoni mwa abiria ambao tayari walikuwa wameshajiorganize na wana misheni yao ya pamoja. So abiria hawa watakuwa ni mateka kufanikisha misheni ya hawa magaidi. Sasa katika harakati za huku na kule, mmoja wa hawa miamba atamwagia risasi nyingi sana huyu bibie Nadia kwa kuhisi kwamba anataka kutoroka. Rahaula, huyu bibie atamwaga damu nyingi sana na they thought maybe she's dead, kitu ambacho walifanya kosa kubwa sana kudhani. Sasa kama ambavyo nilikuambia mwanzo pale kwamba huyu bibie ni mgonjwa na alikuwa anaelekea US kwa ajili ya tiba. Sasa kama wangelijua anachoumwa huyu bibie, hawa magaidi wasingethubutu kufanya walichomfanyia tena mbele ya mtoto wake, na wakamchukua mtoto wake wakimwacha Nadia amelala sakafuni. Kama ningekuwa ni editor wa hii movie hapa ningeweka intermission, yeah, kwa sababu ndo kuna utamu wenyewe. Ambacho wakifahamu hawa magaidi kumuhusu huyu mama ni kwamba miaka kadhaa nyuma iliyopita mumewe aliuawa na vampire, na katika harakati za kujiokoa yeye na mtoto, huyu bibie naye pia akawa ameng'atwa. So kutokana na hili tukio akawa ameathirika na anaishi half human half vampire kwa muda, umeona, na kuna dawa ambazo yeye amekuwa anazitumia na zinampatia uhai wa kuwa alivyo, umeona, na amekuwa anaishi katika hali hiyo ya kuwa vampire nusu vampire binadamu. Na hii siku sasa alikuwa anasafiri kuelekea Marekani kwa ajili ya kubadilishwa damu aekewe nyingine, kwa sababu tayari alishakuwa ameathirika kwa kiasi kikubwa sana, yani alikuwa ule vampire umeshamuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Na hii leo ndo hivyo sasa, akawa yupo safarini na mwanae, na ndo hawa magaidi wakawa wameingilia kati safari yake na kutingisha maisha yake. Wo, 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 wo. So alitaka show mzee wangu, huu bibi anawapatia fiesta ile ya Nangwanda sijaona. Bibie she went full vampire mode, yani asikilizi kitu mzee wangu. Hebu tafuta ili jizigo usuuze roho yako, na tunayo pia kwenye ofisi zetu zote za Fahamu, Ilala, mtaa wa Arusha, Magomeni, Mikumi pamoja na Manzese Tip Top. Namba zetu za simu zinapita hapa, Misa anaziweka, so tupigie ili tuweze kukuletea kama uko mbali. Humu ndani kila kitu mimi binafsi nimependa. Unajua it's rare sana kuona filamu ambazo zimeektiwa sehemu moja alafu zikawa zinavutia. Yani eneo moja linaonekana muda mrefu alafu bado zikawa zinavutia. Asilimia zaidi ya 89 hii filamu ni ndani ya ndege, umeona. Na asilimia 11 ambazo zimebaki ni maeneo mengine ikiwemo pia airport ambapo pia ni uwanja wa ndege. So big shout sana kwa director Peter Thorwarth, amefanya vizuri sana kwenye ili dubwana. Na pia humu ndani kwa wapenzi wa Prison Break, hope mmefarijika sana kumuona Lincoln Burrows. Mwamba Dominic Purcell yumo humu ndani pia na amecheza kama Bragg, na yeye ndio kiongozi wa hawa magaidi. Kingine pia nimependa sana kwa huyu bibie Nadia, ambaye ameigiza kama Nadia, ambaye ni Pearl Baumes, ameigiza vizuri sana kama vampire. Na kingine pia unajua unacheki hii filamu ni vampire, lakini vampire ambaye ana hisia. Inapokuja swala la familia yake, mtoto wake, anakuwa na hisia, yani mpaka unamuonea huruma vampire, imagine. So amecheza vizuri sana, lakini pia kwa mtoto Elias pia yuko vizuri sana. So utafute mzigo uweze kucheck na uniambie pia rate yake umeipatiaje, ni ngapi ya ngapi? Mimi kwangu hii movie kiukweli naipatia 8 ya 10. Iko vizuri sana na sidhani kama kuna sehemu kama wewe ni mwafidhina wa filamu utaskip. So icheck unipatie rates yako kwenye comment. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah.